Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, namshukuru Mungu. Mimi naitwa Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu wa Kanisa Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ambayo iko kwenye mkoa wa Tanga. Sisi tuna mkoa mzima wa Tanga, lakini makao makuu yetu yako wilaya ya Lushoto. Na mshukuru Mungu kuwepo mbele yenu siku ya leo tunapoelekea jambo kubwa ambalo tunafanya la ya vituo vyetu vya diocese na kazi za diakonia ambazo zinafanyika katika diocese yetu, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Diocese yetu ina vituo vingi vya kazi za diakonia ambavyo vituo hivi vinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwepo uchakavu wa miundombinu ya kutendea kazi, lakini ikiwepo pia ukosefu wa vitendea kazi vizuri. Kwa mfano, ukienda katika shule ya watoto wasioona Irente, miundombinu yao imechakaa sana. Mashine za kufanyia kazi wao, kalamu yao ni ile braille machine ambayo yenyewe kuipata moja tu ni fedha nyingi. Na kwa hali hii vituo hivi pia vinakabiliwa na madeni makubwa, na ndio maana tukaona tufanye harambee kubwa kwa ajili ya kupata fedha zitakazosaidia kuimarisha vituo hivi ili viweze kufanya kazi ya Mungu. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, ambapo kwa kweli tangu alipoingia madarakani hii ni mara ya kwanza kushiriki katika harambee kubwa ya jinsi hii ambayo inagusa sana moyo wa Mungu. Maana tukisoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27 unaeleza juu ya dini iliyo safi. Dini iliyo safi ni kuwajali yatima, wajane na maana yake wale wote wasiojiweza, kuwawekea msaada. Hiyo ndio dini iliyo safi. Na tunaona mama yetu ni mwanadini kweli kweli, kwa sababu katika kutenda haya ni kuhakikisha kwamba tunawaheshimisha hawa waliosahaulika. Katika dayosisi yetu tuna vituo ambavyo vina umri vingine wa miaka 100. Maana dayosisi ile ilianza mwaka 1890 walipoingia wamisionari, na kumeanzishwa vituo vikubwa, hospitali ya wagonjwa wa akili ya kwanza katika Afrika Mashariki iliyoko Lutindi. Ni hospitali kubwa na inafanya kazi kuhudumia wagonjwa wa akili. Hizi nyingine zimefuata, lakini ile ndiyo ya kwanza katika East Africa nzima. Tuna kituo cha watoto wasioona pale Irente, wanaita Irente Children School for the Blind. Kituo kile kinawahudumia watoto wengi wenye madhaifu hayo ya kutokuona, na wengi waliosoma pale tunao wanaofanya kazi katika maeneo mbalimbali katika nchi hii, kwa kuwa wamepita mahali pale, wasichana kwa wavulana ambao wamesoma katika shule hii. Lakini tuna kituo cha watoto yatima Irente Children's Home, na chenyewe ni cha siku nyingi. Kituo hiki kinahitaji misaada mbalimbali. Tunapokea watoto wa aina zote, wa dini zote ambao wanafika katika kituo kile kupata huduma. Wanalelewa, wanakuwa wakubwa, wengine wanarudishwa majumbani, wengine wanabaki pale, tunao wengine wanasoma hata sekondari katika nyakati hizi. Tunayo shule ya Rainbow School kwa ajili ya watoto wenye shida ya mtindio wa ubongo katika dayosisi yetu. Tunavyo vituo vingine kama Bumbuli Hospital. Hospital yetu ya Bumbuli ndio hospitali ambayo KCMC ilianzia pale Bumbuli kwenye dayosisi yetu. Na mwaka 1972 ndipo ikahamishiwa Moshi. Hospitali hii inahitaji pia kuimarishwa katika miundo mbinu yake, vitendea kazi vilivyoko pale. Kwa tunahitaji fedha nyingi. Lakini tumeanzisha chuo katika majengo ya kilipokuwepo chuo kikuu cha Sekomu cha kumbukumbu ya Sebastian Koloa, ambacho kutokana na chuo kile kilifutwa.
Ya chuo kikuu na mkazo wa chuo chetu kikuu, hata hiki ambacho kimefutwa cha Sekomu, ilikuwa ni kuwahudumia watu wasiojiweza, special needs education. Na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kutoa degree ya kwanza na hata degree ya pili ya special needs education. Kwa hiyo kwa kufutwa kwa chuo kile ni kweli ni mahangaiko makubwa, si kwa jamii ya wanadayosisi tu, lakini kwa jamii ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunapoanzisha chuo hiki cha Koteti ambacho kimeshaanza kila mwaka mmoja sasa, ni katika malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunafikia hatua ya kuwa na chuo kikuu ambacho kitawasaidia watu katika maeneo hayo kama tulivyosema. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa kuwepo na mgeni rasmi, kiongozi wetu wa nchi, katika changizo hii kubwa ya kuchangia ili kuweza kupata mapato makubwa yatakayotusaidia kuimarisha miundombinu, lakini kuimarisha vitendea kazi, lakini na kupunguza madeni mbalimbali ambayo yanakabili vituo hivi. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini na kuwakaribisha Watanzania wote wenye mapenzi mema ya kutusaidia, kutuchangia, kila mmoja mahali alipo, wafanyabiashara, wafanyakazi mbalimbali, wadau mbalimbali wa elimu na maendeleo, waungane nasi katika harambee hii kubwa ambayo itafanyika tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Mungu atubariki sana. Napenda kuwashukuru sana, asanteni sana. Na sasa tuwakaribishe vijana wetu kutoka shule ya msingi ya wasioona, Irente School for the Blind, ili waweze kusema maneno machache. Karibu kijana wangu, ujitambulishe na kusema maneno machache.
Kwa jina naitwa Faustin Joseph Senga, ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Irente. Sisi tunapenda kumshukuru Mungu aliye mwema aliyefanya siku hii kuwepo mahali hapa. Kipekee sana tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika chagizo la kuchangia dayosisi yetu. Sisi tunampenda sana na tunamwombea kwa Mungu amfikishe siku hiyo ili aweze kuhudhuria. Mungu ambariki sana.
Asante sana. Asante. Kukaribisha binti yangu uweze kujitambulisha na kusema maneno machache.
Kwa majina yangu naitwa Maria James, natokea shule ya msingi Irente, nipo darasa la 5. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha tena siku ya leo tukiwa wenye nguvu na afya, na kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kukubali kuja kuchangia dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki. Na mimi niliyesimama hapa naamini kuwa Mungu ataniwezesha na mimi siku moja nitakuwa kama Mama Samia. Asanteni sana.
Asante sana, tunashukuru. Watoto hawa wanawakilisha wale wengi na wanawakilisha vituo vingi vilivyopo katika dayosisi yetu ambavyo vinafanya kazi hizi za diakonia ya kuwafikia watu wenye mahitaji maalum. Asante sana.
Haya. Sasa mimi nadhani sio mgeni kwenu. Mimi naitwa Steve Nyerere na nipo kwenye uratibu kwenye hili swala, na babangu hapa mchana anaitwa
Mchungaji Michael Mwendakule Kanju, msaidizi wa askofu.
msaidizi wa askofu, na
Mchungaji Benjamin Chambo, mratibu wa Jubilee, mratibu wa Harambee.
Harambee.
sawa, na mimi nipo nao, tunashirikiana katika jambo hili. Hili jambo halina dini, hili jambo halina kabila, sisi wote, maana wote tumezaa, tuna watoto. Kwa hiyo yanapotokea majanga kama haya, lazima wale watoto tuendelee kuwa nao kwenye shida na raha, nao waone wapo katika mfumo ule ule ambao wenzao wanao. Kuwa mlemavu sio kutokuwa ukose degree. Kuwa mlemavu sio kutokukata tamaa usije kuwa naibu waziri, waziri au mkurugenzi wa shirika fulani. Kuwa mlemavu ni njia tu mojawapo ambayo labda Mungu kakupitisha, lakini unaweza kuwa zaidi ya na ukafika malengo yako. Lakini nchi ya leo ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ona Mungu alivyoleta maajabu yake.
Taifa hili tusitegemee maendeleo yataletwa na serikali peke yake. Maendeleo yanaletwa na wananchi na taasisi mbalimbali. Tukiungana ndio tunaweza tukalijenga li Tanzania likubwa halijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, harambee hii hatuchangii baa, harambee hii hatuchangii kwenda kupiga visuti vyuti. Harambee hii tunaenda kuwawezesha wenzetu, watoto wetu, ndugu zetu na familia zetu kufika malengo. Kwa hiyo mimi nipongeze sana na nimpongeze sana baba mchungaji hapa KKKT. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kuwagusa hawa, hata Mungu kule anafurahi. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza toka ameshika madaraka haya, nadhani hii ndio harambee ya kwanza anaenda kukanyaga. Na Samia rais wetu amekuwa anajitoa sana kwenye mambo ya dini. Sehemu ya dini ndio sehemu ya kiimani inaweza ikatuunganisha sisi wote kuwa wazalendo na kuwa na hofu ya Mungu. Na hii ndio sehemu pekee ambayo Mungu anatuonyesha njia hata ya kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nimpongeze sana na niwaombe wafanyabiashara mbalimbali, wakubwa na wadogo, tushiriki. Niwaombe waumini mbalimbali, sio waumini wa KKKT, hapana, waumini mbalimbali tushiriki katika jambo hili. Niwaombe wadau na makampuni na taasisi mbalimbali tushiriki jambo hili. Mtoto huyu au watoto hawa wakifurahi, hata kampuni yako utaona kila siku inazalisha tu, hata hujui zinatoka wapi, hata hujui zinazalisha tu. Watoto hawa wakifurahi, hata familia yako na maisha yako utaona yanaenda tu, hata hujui yanaenda tu. Watoto hawa wakifurahi, tunaweza tukajaza amani tele katika taifa letu. Tumekuwa wajinga sana kwa sababu tunashindwa kurudi kwenye kujenga nchi, tunakwenda kwenye vitu vya kipumbavu. Sasa turudini, tushikamane kujenga taifa letu. Taifa hili Mungu amelibariki, amelipa mikono yote miwili. Yapo mataifa mengine Mungu kapa mkono mmoja, na nyie ni mashahidi. Lakini taifa hili Mungu kalibariki, kalipa mikono miwili. Taifa hili kila mmoja unamuona ndugu. Hakuna Mtanzania anaweza kulala njaa. Watanzania tunapendana mno. Sasa turudishe ule upendo wetu kwa hawa watoto wetu. Kwa maana mimi niwapongeze sana KKKT, mmebuni kitu kizuri cha chuo, mmebuni kitu kizuri cha hospital, kuhakikisha hawa wanapata matibabu mazuri na matibabu yenye tija. Kwa sababu huyu ni kama mimi. Leo huwezi jua, unaweza kutoka hapa wewe mpiga kamera mzuri sana nini, lakini huwezi jua mambo ya Mungu. Kwa hiyo hawa ni watoto wetu. Chukua huyu ni mtoto wako wewe, chukua huyu ni, na wale waliokuwa kule shule. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na kabineti yake yote. Nipongeze vyombo vya ulinzi vyote. Na narudia tena nimpongeze Mheshimiwa Rais. Hili ni jambo la kihistoria linaenda kuandikwa kwa faida ya taifa letu, kwa tija ya taifa letu. Na niwaombe hadi wanasiasa, kama umeguswa karibu, hatutabagua sisi mtu wa kumwalika. We kama mwanasiasa nguli, mkongwe, umeguswa kutuchangia. Nia ni kuhakikisha watoto wetu tunapunguza umaskini, tunapunguza ajenda ya watoto mitaani, tunapunguza ajenda ya watoto ambao hawasaidiwi, wengine wanawaficha hawa ndani. Nyie ni mashahidi, tuna watoto hapa akiwa tu mlemavu kafichwa. Humuoni yule mtoto kafichwa, lakini kumbe unaweza ukamtoa yule mtoto akapata msaada na maisha yake yakaendelea yakawa mazuri tu. Ndio Tanzania tunayoitaka, tusonge mbele. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niwapongeze sana, niwapongeze sana KKKT. Hii kazi ni kazi ya Mungu kweli. Mmeifanya kazi ambayo imempendeza Mungu na Mungu awabariki. Nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Rais. Kiukweli ametendea haki hili jambo, na tunamwombea Mungu katika hili jambo.
Nipongeze kamati nzima, nikiwepo na mie nijipongeze mwenyewe. Maana si mchezo mchezo hii. Mpira pasi. Sasa nataka niwapongeze hawa watu, haiwezekani. Kwa hiyo bwana nijipongeze na mie kuwepo katika kamati hii kuhakiki mambo yanafanyaje, yanakwenda. Niwapongeze nyinyi waandishi, na siku hiyo mtakuwa kipaumbele kikubwa sana kushiriki katika siku hiyo. Ni siku ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka history kwa watoto hawa. Anaenda kuweka jino na anaenda kuandika wino wa dhahabu katika kitabu cha watoto hawa. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Naomba habari hii mkawahabarishe Watanzania wote kwamba si muda wa siasa, si muda wa kuzozana, ni muda wa kulijenga taifa moja linaloitwa Tanzania. Muda wa kuinua uchumi wa Tanzania, ni muda wa kusonga mbele, kumheshimisha yule aliyetubariki nchi hii kuwa na amani. Baada ya kusema hayo, asanteni sana ndugu zangu waandishi, nashukuru kwa kuja na tupo pamoja. Asanteni.
Asante sana. Nashukuru sana. Kuna neno la shukrani kwa Baba Dini. Karibu. Kulikuwa na swali?
Baba Askofu na ndugu yangu Steve na mratibu wetu, napenda kuwashukuru kwanza waandishi wa habari wote ambao mmejitoa kwa ajili ya jambo hili. Wito wetu ni kwamba habari hizi zitawafikia Watanzania, mtawaelimisha hata juu ya kazi ambayo kanisa inafanya ikisaidia na serikali. Tunaendelea kuwashukuru ninyi wote kwa jinsi ambavyo mmejitoa, lakini kipekee hasa kumshukuru rais wetu ambaye ameonyesha nia ya kuona haja ya kulifanikisha jambo hili. Tuwatakie wote baraka za Bwana na tuendelee kushirikiana. Asanteni sana.
Asante sana.
Asanteni.
Mchungaji, nilikuwa na swali kidogo.
Kulikuwa na swali? Okay, sawa.
Pengine tutaka kujua ni pengine target yenu mmepanga kiasi gani kwa harambee hizo?
Hiyo sasa.